Sasa kuna mwanaume mmoja ambaye alikuwa ni maskini sana tena sana. Aliokota simu aina ya iPhone. Baada ya muda kupita, ile simu ikamsababishia matatizo makubwa sana katika maisha yake. Makala hii itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako. Mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Siku moja alfajiri na mapema, kijana mmoja ambaye maisha yake yalikuwa ni magumu sana, naweza nikasema homeless man, yani mtu ambaye hana makazi maalum, yeye anaishi mtaani, analala mtaani. Maisha yake siku zote ni kutafuta chakula mtaani, akipata anasema alhamdulillah, anakula analala. Basi bana, siku moja akiwa katika mishemishe zake za kutafuta, maeneo aliyokuwepo kwa siku hiyo huyu maskini, pembeni yake kuna simu ilikuwa imeachwa inaita. Basi yule maskini akaitizama, akagundua kwamba hii ni simu ambayo inawezekana imeangushwa na aliyeiangusha hayupo karibu hapa. Akaenda moja kwa moja hadi akaichukua ile simu. Kuitizama ile simu, ilikuwa ni simu inapigwa na mke wake. Simu imeandikwa my love. Basi huyu maskini akawaza na kuwazua, akajua basi simu hii mwenye nayo atapatikana, kwa sababu anapiga ni my love, ni lazima mke wake ndo anapiga. Wacha nimwambie kwamba mwenye hii simu ameiangusha, ikiwezekana unaweza kuja kuichukua mara moja na nikakukabidhi simu yako. Basi jamaa kitendo cha kupokea tu ile simu, kitu alichokisikia ni kwamba wewe unaitwa Mr. Dennis, unaishi katika mtaa wa Oklahoma, haraka sana leta kiasi kikubwa cha pesa, nimemteka mke wako, ukichelewa namuua. Jamaa akakata simu. Sasa huyu maskini kwa sababu alikuwa hana uwezo wa kupiga ile simu, akaangalia kwa kupata msaada jirani, akamwona askari, akamfuata askari akamwambia, samahani askari, hii simu nimeiokota, kuna simu imepigwa na inaonekana kuna mtu ametekwa, anahitajika haraka sana apewe msaada ili aokolewe. Yule afande akamwambia, wewe utaniambia hii simu umeitoa wapi? Hii simu umemwibia nani? Afande alimjaji yule mtu kwa umaskini wake, kwa muonekano wake, akahisi kwamba inawezekana kuna mtu kamwibia ile simu. Askari akamwambia, sina cha kukusikiliza, nifuate moja kwa moja hadi kituo cha polisi ndo ukatoe haya maelezo, hii simu umeitoa wapi? Huyu mtu ametekwa wapi? Leo utaniambia ukweli ambao umeuficha. Basi huyu jamaa ombaomba akaona mbona ni mieusho sasa, yaani mimi nahitaji kutoa msaada, nahitaji nimsaidie huyu mwanamke apatikane asiweze kudhurika. Askari ananiambia eti niende kituo cha polisi, akanihoji nini? Akati mimi natoa msaada. Yule maskini ombaomba huyo akakimbia zake. Askari akamfukuza, lakini wapi hakumbahatisha, hakumkamata. Lakini huyu mtu ambaye ni maskini ombaomba, mtu ambaye ni homeless, akakumbuka yule jamaa mtaa ambao alimtajia kuna nyumba ya kifahari sana. Akawaza na kuwazua, akaamini kwamba inawezekana hiyo nyumba ndo nyumba ya huyo mume wa huyo mwanamke. Kwa hiyo ngoja aende katika ule mtaa aangalie nyumba nzuri ambayo inawezekana itakuwa ndo nyumba ya huyo tajiri ambaye mke wake ametekwa. Basi jamaa akajivika ushujaa bana, akaenda hadi katika huo mtaa, akakutana na nyumba ambayo ni nzuri kuzidi nyumba zote. Akaamini kwamba ile nyumba ambayo yule jamaa aliitaja basi ndo hiyo ambayo anaishi mtu ambaye ameangusha hiyo simu. Basi alipofika katika ile nyumba akajaribu kugonga, akaona hapa msaada wa kufunguliwa haupo. Akaenda akaruka katika ukuta na kuingia ndani. Akaingia moja kwa moja hadi ndani na kuanza kuita kama kuna mtu yoyote yupo katika hiyo nyumba. Lakini nyumba ilikuwa ni kubwa sana, nyumba ipo kimya, hakuna mtu yoyote. Basi jamaa akawaza kwamba hapa liwalo na liwe, mimi huyu mwanamke ni lazima nimsaidie. Basi huyu jamaa alivyoingia katika hilo jumba la kifahari, yule mtekaji akapiga simu tena, akasema unachelewa, ukichelewa zaidi huyu mwanamke namuua na usinilaumu. Kweli bana, mwanamke ikawa ni changamoto kwake kwa sababu mume wake hajapatikana na yule ambaye yupo na ile simu ni mtu tu ambaye ni maskini wa mtaani ndiye aliyeiokota hiyo simu. Basi jamaa akaona hapa ni lazima nimwokoe huyu mwanamke. Akaenda moja kwa moja hadi katika safe, akaenda moja kwa moja hadi katika kabati, akakutana na sefu ya pesa ambayo ina password. Ina maana kuifungua hiyo safe ni lazima utumie password ifunguke, ndipo utoe pesa ambayo ipo ndani ya hiyo safe. Kwa hiyo jamaa alikuwa anawaza na kuwazua, akawa anabuni password ambazo ni common, lakini wapi hakufanikiwa. Akapata wazo kwamba mara nyingi hizi safe Huwa zinaandikwa namba ambazo ni muhimu na ni kumbukumbu katika maisha ya watu. Akaenda hadi katika picha, akageuza picha, akakutana na kuna namba ambazo inawezekana ni kumbukumbu ama ni namba muhimu sana ambazo zinatumika humo ndani. Akaenda katika ile safe, akajaribu zile namba, sefu ikafunguka. Ndani yake akakuta kuna pesa, kuna dhahabu, kuna vitu vingi vya thamani. Wale jamaa wakapiga simu tena. Jamaa akapokea simu akasema, usijali, naleta pesa sasa hivi. Naomba usimdhuru huyu mwanamke, mwache awe huru, usimfanyie kibaya chochote kile. Kweli bana, jamaa akachukua pesa akaweka katika begi lake tayari kwa kuondoka. Lakini ndani ya sekunde chache sana akatokea yule mmiliki wa ile nyumba akiwa na bastola, akamshikia jamaa bastola, akamwambia, wewe ni mwizi, nani amekutuma leo na kumwaga ubongo? Kaa hivyo hivyo usitikisike. Jamaa akaona hapa sasa msala, hapa imekuwa noma. Ikabidi amwelekeze yule jamaa kwamba inawezekana nikakwambia usinielewe kabisa na usiniamini. Sikia, mwanamke wako ametekwa. Hii simu yako nimeiokota, nilipokea, inaonekana mtekaji alikuwa anakupigia wewe ili upeleke pesa na mke wako asidhurike, mke wako aachiwe huru. Jamaa akasema na kumwaga ubongo, sitaki kukusikiliza kwa chochote kile. Jamaa akawaza kwa vile ambavyo amekutwa ni lazima ataonekana ni mwizi kwa sababu hana muonekano mzuri, kwa hiyo ni lazima tu atauawa. Basi akajaribu kujitetea, akachukua sanamu akampiga nalo jamaa kichwani, jamaa akaanguka akazimia. Jamaa akaenda akachukua pesa, akachukua begi lake, huyo anaondoka. Wakati huo mtekaji alimpigia simu yule maskini kwamba aende sehemu ambayo mke wake yupo na akamkomboe. Lakini cha ajabu, jamaa alipofika katika hiyo sehemu akawa anafungua mlango kuingia ndani, kila mtu alishangaa kwamba we ni nani, mbona una muonekano huo? Yule mwanamke aliyekuwa ametekwa akajifungua kamba, akawa na laumu kwamba we ni nani, umefikaje hapa, mbona sikufahamu, na simu ya mume wangu umeitoa wapi? Jamaa akawa anasema tu, hii simu mimi nimeiokota, kwa hiyo nilijaribu kukuokoa wewe. Kumbe huyu mtekaji na huyu mwanamke ni watu ambao wana mahusiano ya kimapenzi. Sasa walifanya huo mchongo ili mradi tu jamaa aweze kuzulumika hizo pesa. Ina maana mwanamke alimfanyia unyama mume wake, baadaye huyu maskini ndiye ambaye alikuja kumwokoa mume wake. Sasa maskini akawa yupo kimya tu, anamtizama yule mwanamke. Mwanamke anasema, wewe leo umeingia cha kike. Akaenda akamwambia kaa hapa chini, akasearch katika lile begi, kweli akakuta kuna pesa ambazo huyu maskini alikuwa anazileta ili kumwokoa huyu mwanamke. Lakini mwanamke hakuona wema wa maskini, akaona wewe sikujali kwa chochote kile, akaona wewe leo imekula kwako. Kweli wakamchukua yule maskini wakamfunga katika kiti, wakamwambia leo tutakunyosha kwa hicho ulichokifanya, kwa sababu tukikuachia hii siri ni lazima utaitoa. Basi wale wapenzi wawili, mtekaji na ule mwanamke, wakawa wamefurahia, wanaamini kwamba pesa zimepatikana, hawa waondoke. Yule mwanamke akaenda kuchukua zile pesa tayari kwa kuondoka. Ndani ya muda mchache sana mume wake akawa anakuja akiwa na mapolisi. Alipofika pale kuangalia, mwanamke akamkimbilia akamuuawa, akasema hawa wawili walikuwa wanajaribu kutaka kunikaba, mume wangu nimenusurika. Lakini cha ajabu, yule mwanaume alivyowatizama wote watatu akagundua kwamba yule maskini aliyempiga nyumbani kule alikuwa anasaidia. Alienda kuchukua zile pesa ili amwokoe mke wake, lakini pia alipomtizama mke wake akakuta katika sura yake amejichorachora, akagundua kwamba huu ulikuwa ni mtego, ionekane huyu mwanamke ametekwa ili yeye azilete zile pesa na mwanamke aachiwe huru. Basi jamaa akafanya maamuzi magumu sana bila kupepesa kichwa, kwa sababu akajua huyu mwanamke ni lazima ulikuwa huu ni mchezo. Akamwambia askari, mkamate huyu mwanamke, mkamate na yule, mwache huyu maskini. Kweli askari akafanya hivyo, yule maskini akaachiwa huru na mwanamke na yule jamaa mtekaji wakakamatwa wakapelekwa kituo cha polisi. Huyu mwanaume ambaye alikuwa ni maskini baadaye akafuatwa na yule askari ambaye mara ya kwanza hakumwamini, akamwomba msamaha sana kwamba amsamehe. Alimtizama kwa jicho la tatu, kwa muonekano wake tu akamwona ni mhalifu. Lakini jamaa akamwomba radhi sana yule maskini, akasema naomba unisamehe sana kwa vile ambavyo nilikukuta Ilikuwa ni ngumu sana kukuamini kwamba wewe ni mtu mwema, lakini wewe ni mtu mwema sana ambaye unatakiwa hapa duniani. Inaonekana unatafuta sana kazi na hicho ndo kitu ambacho kinakunyima usingizi. Jamaa akasema ndio, anatafuta kazi na nitashukuru sana nikipata chochote kitu ambacho kitanisaidia kwenye maisha yangu. Jamaa akasema mimi na kampuni, kwa akili yako, kwa muonekano wako, no matter what, unaweza kufanya kazi yoyote ile hapa duniani. Mimi nitakupa nafasi ya kazi katika kampuni yangu, usijali. Kuanzia leo wewe ni rafiki yangu mkubwa na mkuu zaidi. Basi kuanzia siku hiyo huyu maskini ambaye alikuwa ni ombaomba akatoka katika maisha ya uombaomba, akapata kazi nzuri ambayo ilimsaidia katika maisha yake na maisha yake yakasonga. Na imani kupitia makala hii umepata funzo kubwa sana kwamba sio kila mtu unaweza kumdharau kwa muonekano wake. Kuna wengine wana mionekano mibaya, lakini maisha yao na roho zao ni nzuri na ni nyeupe pe. Karibu, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu, ungana nami hapa hapa. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe, bye bye.